Breaking news, at least Kiborek amejitokeza na kusema yeye ni gay.
Juzi nilikuwa naona hii mtu amesumbua watu sana, mimi nimepata dawa yake.
Leo amesema yeye ni muinamuri na anataka Riggy G wafungue pamoja amuinamure.
Mkora anaitwa Gachagua. Nataka nimuombe Kanja,
My friend, hebu nikwambie Kiborek, tunakumbuka 2018 ulikuwa umepelekwa kotini juu ya rape case.
IG ya polisi. Nimefikiria nikaona hii mtu dawa yake ni rahisi sana. Mimi naweza bahatisha yeye.
Usisahau, usidhanie ati tumesahau, ulikuwa umerape mtoto wa 16 years.
Naweza bahatiza yeye kama Paul akuwe Saul akienda Damascus, ama ni Saul akuwe Paul kwa barabara ya Damascus.
So ni kumaanisha hii ni tabia yenye haiwezi isha. Hii ni kitu iko kwa roho na iko kwa akili yako.
Niko na dawa.
Yaani kitu unafikiria, unafikiria tu kuhusu matako ya watu.
Dawa ni rahisi tu bwana Kanja. Najua utaniona.
Yeah?
Hii mtu unishike mimi, uniweke sel na ushike hii mtu uweke hiyo sel, unikutanishe na yeye sel moja.
Si ujikule, si hata uko na matako, si ujikule kasia hii. Yeah? Hakuna kitu ya maana unaweza fikiria. Huwezi fikiria vile watu wa kwako watapata maendeleo. Kazi ni kufikiria vile utarudi nyuma ya watu.
Bwana IG, ile maneno itafanyika, usijali, lakini mtu atatoka akisema ukabila ni mbaya, tusikuwe watu ya chuki, tuache ukabila, na hata usipochunga atatoka akisema tuta.
Yeah? Ndio maana constituency yako inabaki nyuma. Nini umefanyia watu wako ya maana kasia hii? Sasa kitu unafikiria, unaangalia tu matako ya Riggy G.
Wewe tu kazi yenye unafaa kufanya ni kunishika na ushike yeye na utukutanishe kwa sel moja.
Hakuna kitu ingine unaweza fikiria kwa hii dunia.
Bwana Kanja, nafikiri si kazi kubwa sana kukuomba.
Yaani tuko na watu wajinga sana kwa hii dunia. Sijui tulichagua watu wako na akili inakaaje.
Mambo ile itaendelea hapo ndani ya sel, usitake jua.
Hiyo ni akili gani uko nao sasa?
Hii mtu atatoka akiwa anapenda Kenya, akiwa hataki ukabila, na hata sema siku ingine hata Kasongo.
Ya? Na Murkomen ako hapo, najua anacheka tu, anacheka tu, na tumethibitisha huyu ni mkulanaji rasa.
Kuna mambo itaendelea, lakini ni mambo mazuri. So nataka unishike, mimi nimejitolea, uniweke sel na ushike hii mtu uweke pia hiyo sel.
Huyu ni mrasa mwingine. Hii parliament inaonekana iko na vituko mingi sana. Murkomen, kwanza shika huyu mrasa sasa, udeal na yeye.
Na usijali bwana IG, usalama yake itakuwa sawa na atatoka kama hata amenona kidogo.
This is another goon.
Lakini
Kasia hii.
juzi nilikuwa naona hii mtu amesumbua watu sana, mimi nimepata dawa yake. Mkora anaitwa Gachagua. Nataka nimuombe Kanja, IG ya polisi. Nimefikiria nikaona hii mtu dawa yake ni rahisi sana. Mimi naweza bahatisha yeye. Naweza bahatiza yeye kama Paul akuwe Saul akienda Damascus, ama ni Saul akuwe Paul kwa barabara ya Damascus. Niko na dawa. Dawa ni rahisi tu bwana Kanja. Najua utaniona. Hii mtu unishike mimi, uniweke sel na ushike hii mtu uweke hiyo sel. Unikutanishe na yeye sel moja. Bwana IG, ile maneno itafanyika usijali, lakini mtu atatoka akisema ukabila ni mbaya, tusikuwe watu ya chuki, tuache ukabila, na hata usipochunga atatoka akisema tuta. Wewe tu kazi yenye unafaa kufanya ni kunishika na ushike yeye na utukutanishe kwa sel moja. Bwana Kanja, nafikiri si kazi kubwa sana kukuomba. Mambo ile itaendelea hapo ndani ya sel, usitake jua. Hii mtu atatoka akiwa anapenda Kenya, akiwa hataki ukabila, na hata sema siku nyingine hata Kasongo. Kuna mambo itaendelea, lakini ni mambo mazuri. So nataka unishike, mimi nimejitolea, uniweke sel na ushike hii mtu uweke pia hiyo sel. Na usijali bwana IG, usalama yake itakuwa sawa na atatoka kama hata amenona kidogo,